Ninaomba anayehusika kukupeleka hasara aenda hasara leo. Aenda hasara, aenda. Sema aenda hasara. Using'ang'ane. Amen. Ninaomba haya madhabahu ya kushughulikie. Anaenda kwa mganga, wacha haya madhabahu yamshughulikie. Penda ni tupeleke tuende kipindi cha ushuhuda. Hey, of solutions.
Altar. Baba, nimetendewa kwa haya madhabahu. Nilikuwa na mama yangu alikuwa amechanganyikiwa, ni kama wazimu. Na kuna wakati yenye alianza hiyo ugonjwa, wakaleta waombaji kwa boma, ikashindikana. Nikambeba nikampeleka huko New Life Mombasa, ikashindikana tena, nikamrudisha akaanza tena kuwa na hiyo ugonjwa. Vile nilisikia hii madhabahu imefika hapa Mumias, nikambeba 2023 nikamleta mahali hapa. Nilipomleta mahali hapa alikuwa pale chini kama amelazwa pale, walikuwa wamemlalisha huko kama bado hajaleta hii hapa. Sasa ulipomaliza kipindi ya kusoma ni sasa ile kipindi ya kuanza kuombea watu, ukamfikia huko chini, ukaanza kumuombea, na hiyo wakati akapata uponyaji mahali hapa. Kuanzia 2023 kufika wa leo ni mzima.
Mpaka wa leo ni mzima.
Tena ako mahali hapa.
Mpe Yesu makofi na vigelegele. Tena yuko hapa.
Ako hapa, nimekuja na yeye amepanda gari yako.
Amepanda gari yangu.
Yeye.
Ako wapi?
Ako hapa chini.
Miaka mingi. Anayekuroga aenda hasara, sema aenda hasara. Si hata wewe leo pone hapa. Mpaka wamepatana mwenye wanajuana. Mpe Yesu makofi mazuri. Usifiwe Bwana Yesu, usifiwe Bwana Yesu.
Bwana Yesu sifiwe. Bwana Yesu.
Karibu.
Altar.
Of solutions.
Bwana asifiwe Kristo.
Amen.
Pastor, mimi Mungu amenitendea. Niko na mtoto anakuanga na sickle cell anemia. Mtoto wangu nimeteseka na yeye hospitali kila siku kila mara, kama kuanga week. Hadi ilikuwa imefika mahali alikuwa amepooza side moja hawezi tembea. Nilipokuja na mtoto hapa hivi, pastor akamuombea hiyo siku na akaniambia mtoto atatembea. Na nikarudi kwa nyumba. Pastor, sasa hii mtoto anatembea kwa nyumba hata pumziki, anazunguka mpaka huko kwa ndugu zangu, anazunguka wapi?
Alikuwa hatembei,
Alikuwa atembei, alikuwa amepooza side moja mguu kabisa. Siku hata naamini kama mtoto wangu ataiweka chini mguu atembee.
lakini leo anatembea.
Leo anatembea.
Ninaomba mahali uliwekwa leo utoke hapo. Mahali uliwekwa utoke hapo. Ninatangaza magonjwa yaishe juu yako. Mpaka daktari aliyekupima akakwambia uko na ugonjwa fulani. Huyo daktari aokoke, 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 aokoke. Sema aokoke. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Yesu.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Karibu sana.
Altar.
Of solutions.
Nashukuru Mungu ameniponya. Nilikuwa na shida ya bleeding kwa mwezi, lakini nimepona
Ehe. Imekusumbua kwa muda gani?
kuanzia mwezi wa pili.
Lakini sasa hakuna.
Hakuna. Ndio.
Si hata wewe leo upone. Si upone leo. Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Baba, mapenzi yako, Yesu, mapenzi yako, Baba, mapenzi yako, Yesu, mapenzi yako wewe, Baba, mapenzi yako wewe, Yesu, mapenzi yako Baba.
Yatimizwe. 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 Yatimizwe.
Karibu.
Altar.
Of solutions.
Pastor, Mungu amenitendea.
Karibu.
Last tulikuja hapa na mzee wangu na nafikiria unamkumbuka.
Anaitwa nani?
Anaitwa Johnston.
Aha.
Ukamwambia hata wairudia tena kukunywa.
Hiyo Sunday ya kwanza tulikuja na yeye hakukuwa na kazi. Sasa vile ulimuombea, nilikuwa na pesa kidogo kwa mfuko. Nikasema kabla nitoe, wacha nimuulize kama yeye anaweza enda kutoa afunguliwe kabla mimi nifunguliwe.
Ehe.
Nikampatia akaeka kwa bahasha.
Yaani anaitwa mama mwerevu. Tuendelee.
Nikampatia akaeka kwa bahasha. Vile nilimpea akaeka kwa bahasha, hiyo wiki yote alifunguliwa kibarua, akafanya. Alikuja kwanza akachukua ile bahasha ya shamba.
Ehe.
Akawa ana pesa hiyo siku.
Ehe.
Akafunguliwa kibarua hiyo Monday, akafanya wiki mzima.
Lakini alienda na bahasha.
Alienda na bahasha hiyo Sunday. Ndio Monday akafunguliwa nini?
Ehe. Akafunguliwa kazi ghafla. Ehe.
Kazi wiki mzima akafanya.
Ehe.
Akaeka ile yenye aliaidiana akaeka kwa hiyo bahasha.
Ehe.
Hiyo Sunday akarudisha.
Ehe.
Vile alirudisha akachukulia watoto tena. Vile alichukulia watoto bahasha, kazi ilikuwa inamtafuta tu yenyewe.
Akawachukulia nini bahasha? Ehe. Kazi yenyewe inamtafuta.
Sasa hakutaka.
Na kuombea hapa kazi ikutafute leo.
Amen.
Ndoa yako ikutafute leo.
Amen.
Biashara yako ikutafute leo. Ah.
Amen.
Wateja wakuje wote. Ah.
Amen.
Sopokea hapa.
Alipopata kazi, saa hii penye tunaongea ako kazi.
Ehe. Vile tunavyoongea ako kazi.
Ako kazi,
Unatoka wapi dada?
Manyuria.
Oh. Mekumbuka yule mzee namfananisha na Benedicta. Si ni huyo? Ah, pombe kuisha.
Kwisha.
Kazi imepatikana. Anayemroga basi akufe pia.
Akufe.
Si upokee kile unachotaka hapa. Si ubebe.
Amen.
Sifiwe. Ehe.
Alafu niko na ushuhuda ingine.
Karibu mami.
Last Sunday nilipigiwa simu nikaambiwa brother yangu ni mgonjwa ameruka kichwa.
Last Sunday. Aha.
Sasa nikaambia sister yangu, nikamwambia usijali, naenda kanisani nitamuombea. Sister yangu akaniuliza utaenda kuongea na pastor amuombee? Nikamwambia hapana, madhabahu yenyewe itafanya kazi. Nilichukua kidogo nikaleta kwa madhabahu wakati unahubiri.
Ehe.
Vile nilileta nikaamini, nikasema na apone. Hiyo tu ndio nilitaja peke yake. Kurudi nyumbani nikasahau kama brother yangu alikuwa mgonjwa. Baadaye ndio nilipata simu nikaambiwa alipona na akapona kabisa.
Akapona na akapona kabisa. Ambia jirani hapa hatuondoki, hapa hatuondoki.
Tuondoki.
Mwambie hapa tuko sawa, hospitalini tunapona. Mwambie tunapona hapa. Ask your neighbor, where is your altar? Muulize madhabahu yako ni yapi? Muulize sadaka zako unatoanga wapi? Fungu lako la kumi unapelekanga wapi? Ulize huyo jirani yako, babako wa kiroho ni nani? Anayeomba mbingu ifunguke ni nani kwako?
Ota nilitendewa.
Of solutions. Unaitwa nani mami?
Ninaitwa Margaret Adhiambo.
Margaret Adhiambo. Unatoka wapi?
Imanga.
Imanga. Karibu, umetendewa nini?
Niko na testimony mbili.
Aha.
Moja ni nilichukua bahasha kwa madhabahu ya kusimama na wewe na sikukuwa na njia yoyote tena, nilichukua kama nalia, lakini ninaonanga kama unaombea mtu na nafanikiwa.
Aha.
Baba, nikaenda nyumbani, nilifanikiwa. Ya kwanza mvua ilinyesha nikachelewa nayo, lakini baada ya kuchelewa nilileta. Ya pili tena
Kuchelewa sio shida, bora utimize nadhiri yako. Aha.
ya pili nilichukua Jumapili yenye ilipita hiyo, lakini Mungu alileta pesa hata kama haijafika siku. Nikashukuru Baba, sikukuwa na njia. Nilikuwa kama mtu mwenye nimefungiwa, lakini Mungu akafungua.
Lakini njia ikapatikana. Aha.
Hata chakula nakula vizuri, nakunywa chai tena basha ninapeleka kiti yenye nilisema kwa madhabahu nitapeleka.
Utaleta, yani umeileta umekuja nayo.
Nimeleta.
Mungu akubariki zaidi. Aha.
Ya pili pastor, ninashukuru tu sana kanisa pia na wewe.
Ah, karibu. Aya.
Unanionanga hapa ninakuanga na shida sana, lakini saa ingine kuongea kwangu ni ngumu.
Ehe.
Saa ingine nikianza kuongea nitalia, sasa ninawacha tu.
Eh.
Ninakuanga na wajukuu yenye ninalea. Niko na wasichana wawili waliwacha bwana yao, sasa waliniletea watoto.
Ni kulea watoto pia ni ngumu. Na tena ugonjwa ndio hiyo. Baba yao alikuwa kama anafanya bukas hapa. Wakaniletea hao watoto. Kila siku watoto ni wana wagonjwa. Kila siku ni wagonjwa. Sasa nikashindwa ni ugonjwa gani kila siku.
Aha.
Bila nilianza kukuja nao hapa kwa meza ya Bwana na kuombewa. Watoto saa hii ni muda. Sijaona dawa, siendenge hospitali, watoto ni wazima.
Kupitia damu ya Yesu na mwili wa Yesu.
Ninakushukuru Pastor. Ni hayo tu.
Mungu akubariki zaidi.
Ni hayo tu.
Tuko na hiyo ibada next week, hakikisha hujakosa.
Pastor, ninashukuru sana sana sana. Mungu akujalie.
Amina mami.
Amina.
Niko hapa kwa ajili yenu na natamani nifanye kazi ya Mungu peke yake. Mungu abariki. Pe Yesu makofi mazuri. Karibu mami.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina ni Doris Simiyu, natoka Busia.
Unatoa testimony.
Ni testimony.
Ulizo hiyo tunatoaje testimony?
Altar
Of solutions.
of Resistance.
Hiyo ni runinga yetu. Hiyo ni TV yetu inaitwa hivyo.
Asante.
So unaanza na jina la runinga yetu.
Okay.
Unasema altar tunakujibu of solutions. Alafu unasema nimetendewa of solutions.
Altar. Yes. Altar. Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Karibu.
Kwa majina ni Doris Simiyu kutoka Busia.
Aha.
Nilikuwa hapa tarehe 1 mwezi wa 6. Hakika narudisha ushuhuda, nimetendewa.
Karibu.
Nilikuwa na kusumbukana kwa magonjwa ya pressure for 8 years. Lakini wakati dada yangu Asisa Wanga alinenesha akaniambia tukuje kwa hiyo madhabahu.
Asisa Wanga niyo karibu na wewe.
Ndio ile dada yangu.
Ah, ule alipona asma kwa miaka 39.
Yes.
Huyo. Ehe.
Nataka nishukuru Mwenyezi Mungu kutoka hiyo tarehe mpaka wa saa hizi sijaona shida. Wakati uliitisha mtu anene hoja za moyo wake naandika kwa karatasi naleta kwa madhabahu.
Ehe.
Hakika nimerudisha ushuhuda, madhabahu yamenitetea, niko mzima teletele hata leo. Nashukuru Mwenyezi Mungu na hakuna pressure.
Hakuna pressure. Imeisha.
Iliisha miaka 8.
Ya miaka 8. Imeisha.
Imeisha.
Imeisha. Imeisha.
Yes.
Si hata wewe leo upone hapa. Si upone hapa. Uliza jirani madhabahu yako ni yapi?
Yes.
Muulize madhabahu yako ni yapi? Alafu unasikia anasema ametoka Busia. Uliza jirani yako umetoka wapi wewe? Muulize wewe unatoka Ekero kweli? Mama, umepona pressure ya miaka 8.
Nimepona. 8. Yes.
Imeisha.
Imeisha.
Nikuulize mama, ulipona asma ya miaka 39?
Nimepona kabisa, iliisha kabisa.
Asma iliisha. Ya 39.
Ya 39 iliisha mpaka wa leo.
Iliisha. Mpaka wa leo. Leo umeniletea mama mwingine hapa kuna pressure miaka 8, pia yeye amepona leo.
Huyu ndio
Ninaomba wengine wapone hapa. Wengine wapone hapa. Wengine mpone hapa. Pokea uponyaji. Bwana! Bwana! Bwana!
Bwana Yesu asifiwe.
Upone mpaka uulize ulienda wapi? Ulikuwa unasema kitu.
Huyu ndio our last born kwa nyumba yetu. Mimi ndio mkubwa.
Oh, dadako.
Ni dada yangu.
Kusaliwa.
Aliyoweka Busia.
Dadako jirani kusaliwa.
Mama mmoja.
Tumbo moja.
Tumbo moja.
Toka haraka.
Bwana Yesu asifiwe.
Mama piga nduru haraka, piga nduru haraka alafu mimi nikupigishe nduru tena.
Yeah. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina mimi ni Asisa Wanga. Niliingia hapo mnamo 2023 Oktoba. Tulianzia huko chini.
Kule nyuma kwa ile nyumba ya hoteli.
Nilikuja kama nimejikokota, nimejikunja. Hii weusi nilikuwa mweusi kama hii nywele. Asma ya miaka 39. Nilikuwa nikisema hiyo ndio ugonjwa wangu utaniua. Nilikuwa nikitembea na madawa. Popote nikienda nikipata nimesahau madawa, mpaka nitafute chemist ninunue madawa.
Mpaka utafute chemistry.
Mpaka nitafute penye chemist iko ninunue.
Aha.
Kuanzia siku niliingia tu hapa, asma iliisha na iliisha. Nilikuwa nikisema ati hiyo ndio ugonjwa yenye utaniua. Mimi ni mzima.
Au kuvi na asma.
Mkeni mwenye umeingia siku ya leo, kuja na tumaini uishapona. Hapa ni mahali pa uponyaji.
Si hata wewe upone hapa. Ambia jirani tuongezee makofi. Sifiwe Bwana.
Usifiwe Bwana.
Usifiwe Bwana.
Usifiwe Bwana.
Usifiwe.
Usifiwe Bwana.
Kuna kama wewe Bwana.
Usifiwe Bwana.
Usifiwe Bwana.
Usifiwe Bwana.
Pastor, nimetendewa.
Karibu sana.
Kwa majina ni Peter Okoth kutoka Wang'nyang.
Unatoka wapi?
Wang'nyang.
Wanyanginyanga.
Mpaka ya Kakamega na Siaya.
Ehe. Karibu sana.
Pastor, tangu nikuja hapa nilikuwa na shida before, nilikuwa na shida ya shamba, niko kwa rent, nimeishi kwa rent muda mrefu na familia, na mimi ni mfundi wa mason. Sasa si kwanga napata kazi vizuri. Sasa niliongea na mke wangu, tutafanyaje tupate pa shamba pesa tununue shamba. Sasa tulikuwa tunakuja hapa tunazoa hii jivu hapa chini, tunatembea tembea kwa mashamba za watu, tukasema shamba siku moja shamba hizi yenye tunatupa tupa jivu itakuwa shamba yetu. Sasa nilikuwa naambia bibi yangu tuendeko huku, tuendeko, tuendeko huku. Sasa kuna siku tulienda kwa boma ya mtu na nilikuwa na udongo kwa mfuko, hii hatia hapa kanisani.
Yenye niliombea.
Hapana, yenye watu nakanyaga tu hizi.
Oh, ukaokota hii. Sawa.
Hii yenye unaombea ilikuwa kama bado haijakuja.
Ehe.
Sasa tukatembea, nilikuwa natupa tupa udongo tu nikiongea na watu juu mimi ni fundi natembea kwa area zote.
Ehe.
Sasa nikapata mzee mmoja na nikatupa, nilikuwa naongea naye nikamuuliza kuhusu poipoi kwa boma yake nini, na nikatupa udongo kwa shamba yake hapo. Nikasema hii shamba nataka ikuwe yangu na sina pesa. Sasa kutoka hapo nikamwambia nataka shamba, nataka kuna muda nataka shamba, na akachukua namba yangu. Kufikia saa 2 usiku akanipigia ati shamba imepatikana. Nikamwambia acha nitaongea na mwenye anataka hiyo shamba, nitakupigia simu asubuhi. Kufika asubuhi nikaenda kazi, jioni nikamtafuta, tukaongea naye, akaniambia, nikamwambia, akaniuliza huyu mtu ako serious, nikamwambia huyu mtu ako serious, na akaniambia shamba nikamuuliza pesa ngapi, akasema ati atapeana kwa 25, yani 250,000. Nikamwambia huyu mtu hawezi pata hiyo pesa, anaweza pata 250 kwa 50 by 100.
Aha.
Sasa nikashindwa nifanye tena, nikarudi hapa Sunday, siku nyingine tena the following Sunday tena nikachukua udongo, nikaenda hapo tena nikatupa. Nikasema sina pesa lakini nataka hiyo shamba ikuwe yangu. Sasa huyo jamaa nikamwambia huyo mtu amenipea yako pesa, nilikuwa na pesa kidogo. Nikatafuta rafiki yangu mmoja akaniongeza pesa, nikampelekea 50,000. Nikamwambia hiyo shamba shika tu hiyo pesa, sio yangu bado. Sasa nikaanza kujiuliza hiyo pesa nikipeana, sasa hii nyingine yenye imebaki nitafanyaje? Tena nikakuja hapa nikalilia Mungu, nikachukua udongo, sasa nikatupa paka kwa nyumba ya huyu mzee. Kidogo kidogo akaniambia, sasa akaniambia ndani ya nyumba sasa.
ukatupa kwa nyumba yake Hey, na hakujua.
Hakujua. Ilikuwa kwa mfuko. Nikatupa pole pole nikikusanya, nilikuwa natoka nje. Sasa huyu jamaa nilimpea pesa na sasa nikaenda na hiyo jina sasa nikaregister kwa jina ya bibi, sikutaka ajue ni yangu. Nikaandikisha jina ya bibi kwa hiyo shamba. Sasa mpaka saa hii pastor, huyu jamaa ananiambia tukiwa na 500, ukiwa na 1000 kuja mahindi kishatoka kuja ujenge nyumba.
Hey.
Hivyo
Hey. Ambia jirani si uchawi, ni maombi. Si uchawi, ni maombi. Tena si uchawi, ni maombi. Badilisha, si uchawi, sema ni mchanga, ni mchanga. Si uchawi, ni mchanga. Si hata wewe upate ya kwako
Sasa pastor, sasa tunangoja tu mahindi toke, na mpaka saa hizi tulikuwa tumeandikishana after 5 months nampea 50,000, na hiyo 50,000 hata mimi mwenyewe siwezi pata. Sasa namtumianga hata 500, 1000, lakini alisema hata tu hiyo siku ifike kama sijapata 50,000, yeye ataenda tu kusign ati nimepeana hiyo pesa.
Wewe ujenge, shamba ni lako hiyo.
Asante.
Enda ujenge mwanangu, mahindi itoke haraka, ikauke haraka uanze kujenga.
Bibi yangu ako hapa, anaweza kuwa kama witness.
Mke wako yuko hapa?
Ndio.
Yuko wapi? Ndio huyu. Ni ukweli mami?
Ni ukweli pastor.
Kabisa.
Kweli.
Ambia jirani wacha wivu tupige makofi. Uliza jirani unataka nini hapa? Haya madhabahu yananena. Chochote unachotaka unachukua hapa. Hata leo mchukue magari zenu hapa. Mtafute wanaouza magari mwende muulize ni pesa ngapi pesa. Hata kama una pesa ukiona yule mama akitoka kwa mlango muulize ukiuza gari unauza pesa ngapi hivi? Nakupa roho hapa. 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 Shubebe. Shushukua. Hata mimi nilipewa, nilifunga kanisa ya watu watano. Leo unaona kanisa yangu ni ya maelfu.
Nahubiri mpaka Saudi Arabia, watu wananiangalia, wako Katari wananiangalia, watu wako kwa runinga wananiangalia, wanabarikiwa. Mwanangu, hata wewe maisha yako yabadilishwe leo, ubadilishiwe hali yako